Sasa katika kuzungumza naye akaniambia kuna nesi ambaye alimsaidia wakati wa mwisho, kwa hiyo ameshamkumbuka yule nesi. Kwa hiyo itabidi niende ili nikaweke mambo fresh. Cha kufanya, tamwangalia bi mkubwa. Sawa, kwa hiyo utachukua tu pikipiki. Sema usichelewe sasa kumwangalia mama. Baadaye basi. No. Nesi!
Abe,
Kuna mgeni wangu wote ambaye alifika hapa?
Hapana.
Wewe. Hajaingia mgeni yote hapa leo?
Hakuna alofika. Kwanza mgeni gani, dokta?
Kuna yule dada ambaye alikuja hapa siku ile akiwa mjamzito na akapata hitilafu kuhusiana na ishu ya mtoto. Nilizungumza naye leo asubuhi, akaniambia atafika hapa na nilitegemea nitamkuta.
Mm-mm. Hajafika.
Una uhakika ukutoka hapa safi?
Kwa kweli dokta, mimi sijamuona, labda mwenzangu. Na isitoshe mimi leo sijatoka hapa, nilikuwa nahudumia wagonjwa.
Ngoja kwanza. No, samahani, niazime simu yako. Hey, wife. Simu yangu umeiona hapa? Sawa. Hapana, usije. Wewe baki na mama. Baadaye mchana mimi nitapita hapo. Kuna mtu ambaye alipiga hapo? Okay, sawa. Ingia. Ah, we, hapo hapo. Nini?
Dokta samahani, naomba unisaidie.
Una shida gani?
Kuna washa huku, nateseka. Naomba unisaidie dokta.
Asubiri. Hizo mali zipo kwanza?
Mali
Hazijaathirika chochote kama zinataka zitoke hivi na nini?
zipo hizi.
Sawa, safi nipishe. Aha. Unajisikiaje?
Dokta, naomba unisaidie, nawashwa sana huku.
Una muda gani?
Na kama wiki 2.
Itakuwa fungus hiyo. Subiri hapo. Si zipo?
Mali zipo.
Haya. Kaa.
Mama zito hili. Kazi kushibiana tu na kujialishia ovyo. Na utakoma. Yaani unajisafisha mwenyewe leo. Jitu zima kujialishia ovyo kama bata.
Unachemka nini? Yaani kazi kutuletea tu mizigo humu ndani. Alafu na wasiwasi wewe mama. Wewe mtu gani ufanani hata na mwanao? Jitu jeusi kama giza. Mwanao ana rangi rangi. Na una bahati. Yaani una bahati kabisa kusafishwa na mimi. Alafu sijajua wewe umeoga lini. Yaani mara mwisho kuoga sijui ni lini. Jitu jeusi alitakati. Eh! Kusumbuana tu. Nishindwe kufanya mambo yangu. Nikusafishe wewe. Na wewe uhalo wako utajisafisha mwenyewe. Yaani miguse mavi ya mtu mzima. Kutiana tu maradhi hapa. Yaani sigusi. Sijajua tena nitafanyaje. Unaniangalia vibaya. Kama unajiamini nyanyuka ujisafishe.
Wife. Wife.
Mume wangu.
Hey.
Usije namsafisha mama afu yupo uchi hajavaa.
Ah, nimepata simu iko wapi?
Ipo pale chini ya kabati ya TV.
Basi sawa, baadaye.
Babe. Mume wangu. Baby.
Unajua mchezo unakaribia kuisha. Jina linalofuata utanigeia?
Wewe, nitakugaia mwenyewe na shida zangu kibao.
Nilijua tu utanikazia. Tujitahidi mchezo unaofuata ni tusiwe tuna viporo, maana viporo vimekuwa vingi, tumeruka sana.
Kwa kweli.
Hello. Madaktari kumwagilia moyo. Mwenyewe.
Kanji.
Wewe. Yaani kumbe upo hapa afu hujaniambia.
Hamna bwana, hapa tulikuwa tuna kikao chetu kidogo. Unajua mambo ya michezo nini. Kwa hiyo tukuja mdogo wangu bwana.
We, huyu mdogo wako?
Eh, au hatufanani?
Mnafanana?
Ndio last born, mtoto wa mwisho cha kudeka we.
Comment ça va?
Si kwetu bwana, tupo wengi. Na sio kwamba ndugu wote utawajua, ila siku tukifunga ndoa utawajua ndugu zangu wote. Mwingine huyo hapo anakuja.
Una mdogo wako?
Eh. Huyu hapa mimi ndo ananifuata. Nikitoka mimi anafuata huyu, akitoka huyu anafuata huyu wa mwisho.
Eh. Asalamu alaykum. Unajua usitaki kuniaminisha wewe ndo Mwafrika kwanza kusema sisi ni wa baba mmoja mama mmoja.
Ndugu zangu, yani hapo nitoka nitoke, toka nitoke, baba mmoja mama mmoja.
Hey, kama wazungu jamani. Sasa joka hii.
Asante, usijali, weka tu.
Sasa mimi naombeni waache. Nilikuja na kivibe fulani kwenye kichwa, naona wanashindwa kunihudumia. Ningekuwa mgonjwa ningekufa. Ngoja niende sehemu nyingine, sawa?
Sawa.
Ila make sure unanitafuta, sawa?
Haina shida.
Kwaherini hapa kuenjoy, mfanye kila kitu sawa, ulinzi uko sawa.
Wewe umetukimbia.
Endeleeni, mimi kuna mtu.
Huyu mlevi wako naye vipi?
Ah, achana naye, hana lolote.
Haya, mmefikia wapi?
Mchezo unaokuja yani hapa tujitahidi kurukaruka, yani viporo vimekuwa vingi sana. Mwambie ndugu yako anipe jina linalofuata. Hey, jiko limemtoka.
Huyu hawezi kubali.
Latifa, kutokana na makosa uliofanya mfululizo na kuharibu ibada, leo nakupa adhabu ya kafara ya kijana ambaye hajatahiriwa na hajashiriki tendo la ndoa. Nataka utenganishe damu, sehemu za siri na kiwiliwili. Uje navyo hapa sasa hivi.
Mwenye enzi Malkia, tafadhali, nilikuwa naomba unipe muda hadi kesho namleta.
We! Unasemaje? Na ukome kupinga kauli zangu. Amri ni moja tu, sasa hivi.
Na sasa hivi mambo
Salama. Poa.
unanukia maisha kama dada yako.
Hey, alibaki kidogo ndio nikapaka.
Aha, sasa dada yako aliniagiza kuna mzigo upo huku. Nilikuwa naomba ukanisaidie.
Sasa hivi?
Sasa hivi unarudi sasa hivi.
Basi sawa.
Mtu. Five.
Na wewe nakupa siku 7 tu, kazi yako iwe imekwisha.
Sawa Mwenye Enzi Malkia.
Keti. Utaleta korodani 3 za wazee wenye mvi. Zitahitajika kesho kutwa kwenye ibada, sawa?
Sawa Mwenye Enzi Malkia.
Mwenye Enzi Malkia, huyu hapa.
Latifa, huyu ni nani? Mbona kama vile namfahamu?
Sitaki maswali, nafanya majukumu yangu.
Mtukufu Malkia, Latifa amemuua mfanyakazi wangu.
Hey! Mmepata wapi jeuri ya kubishana mbele yangu? Sasa nafumba macho, nikifumbua sitaki kuwaona.
Tunaomba utusamehe Mwenyezi Malkia.
Sasa nawapa onyo, sitaki jirudie tena. Hii ni mara ya mwisho.
Hivi wewe kwa nini umemchukua huyu mtu na wakati unajua kabisa mimi nina mpango naye?
Kwani unamjua yule? Anakuhusu? Wewe mwenyewe si ulimuokota yule kijana? Sasa ulikuwa unataka usiku wote au nimpate wapi kijana kama yule mwenyewe hajatahiriwa? Mimi nimejichukulia zangu tu.
Hata kama, lakini unajua kabisa mimi huyu mtu nimemfuga kwa sababu maalum. Nimemfuga ili baadaye nije nimtoe kafara niweze kupandishwa cheo. Halafu wewe na kielele chako umeenda kumchukua kumleta hapa.
Fanya utakachojisikia.
Sasa basi, Kulingana na thamani ya huyu mtu, nataka unilipe fidia.
Sawa, nitakulipa.
Hivi nyie mnajua kabisa baada ya kikao haviruhusiwi vikao vingine vyovyote, na Malikia ameondoka hapa ana hasira sana. Ninachowashauri, tutawanyikeni. Hayo mambo yenu mengine mtaenda kumalizana mbele ya safari.
Kama mume wangu ni muoga, leo nimekuweza. Sio kwa kustuka huko.
Wewe ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa huko.
Mimi si nimefika mpaka hapa lakini sijaona mtu.
Mume wangu nimekusikia unapokuja. Nikasema sasa leo ngoja nimchanje mume wangu. Na nilimisi kucheza naye kombolela. Ndio maana nikajificha huko.
Ngoja kwanza. Ina maana mimi macho yangu hayafanyi kazi au?
Utakuwa uone mume wangu. Nimecheka umestuka. Bahati yako nimekuonea huruma. Nilikuwa nataka nisitoke mpaka kesho. Umenuna babe. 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 Kipenzi. Usinune basi. Bana, usikasirike.
Vipi? Una nini?
Mume wangu kichwa.
Wewe em. Em basi. Wewe. We. Subiri. Ngoja.